Wale ambao umeona mnashare kikombe cha chai watakuacha, na ndio sifa ya mwanadamu. Hata mimi nakumbuka kipindi ile, miezi 7 ya mateso kwangu, miezi 7 ya kulala kitandani, miezi 7 ya kuugulia nisichokifahamu. Marafiki wote waliniacha. Yaani yule ambaye hutazamii kwamba atakuacha. Hey. Yaani yule ambaye ukimtafuta wa kwanza akusaidie, huyo ndio wa kwanza kukuacha. Kuna watu wanakupenda kwa sababu you have something, una chochote. Kuna watu wanakupenda kwa sababu sura yako bado inavutia. Kuna watu wanakupenda kwa sababu bado zipo chanji. Ole wangu, ole wako, mambo yaharibike. Ndio maana nina habari njema jioni ya leo kwa ajili yako. Rafiki wa kweli, msaada ya kweli, mtu wa karibu wa kweli ni mmoja tu, jina lake Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Nawaambia ukweli, na usiombe kuumwa. Hezekia aliugua kiasi cha kufa, lakini akapata neema. Sijui kama utapata. Si wote wanayepata hii neema, watumishi wa Mungu, sio wote, ni wachache sana wanayepata hii neema. Kuna watu wanapigwa na gari, hata toba hajapata, anaondoka, anaenda jehanamu mzima mzima. Mchungaji mmoja alikuwa anamshuhudia dada mmoja, anamwambia Yesu anakupenda. Yule dada ni mzuri, ameumbika. Walikuwa wawili pale Nairobi. Yule dada akajiangalia, akaangalia na kucha zake za kimapepo, akamwambia nimekosa nini? Nini nilichokikosa? Unanionaje au unanitamani? Mwenye dhambi nikutamani kweli? Yeye mchungaji akamwambia, I say, ninasikia moyoni niwaambie Yesu anawapenda. Akamwambia usitupotezee muda. Watumishi wa Mungu wakamove, wakasogea tu kidogo kidogo tu, ili wanaenda kupanda gari, walikuwa wanaenda Nakuru. Likaja gari moja kubwa, Tofiki, mabasi hii kwa wale wanayefahamu. Wale wadada walikuwa wamekaa kwenye hizi nani za Coca-Cola, wanahitaji kwa hizi mabango, sehemu za kupumzika. Gari likapasuka gurudumu la mbele, alafu likakosa mwelekeo. Bahati mbaya sana, walikuwepo watu wengine wakasogezwa, malaika akawasogeza wale wadada waliojiona wao ni super. Hakuna super mbele za Bwana. Lile gurudumu likawapitia. Yule aliyejiona ni mrembo alikanyagwa, kakaachishwa miguu na kuinuliwa. Uzuri wake ikaisha pale. Yule mwingine naye akasagwasagwa hapo hapo. Sikiliza, kuna sauti ya wokovu ya hapo kwa hapo. Kuna sauti ya upendo juu ya maisha yako. Kuna sauti ya kesho ambayo leo inatoka ya ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Huhitaji kuwa mjanja. Anayenielewa aseme amen. Si wote wanayepata neema ambayo unapata leo. Hezekia ni mmoja wa watumishi waliyepata neema. Watumishi, sijui kama tutapata hii neema. Amekosea, sijui kama alimpiga mke wake, sijui. Lakini sikilize, wakati hali ni mbaya, mambo yameharibika, analia, anaona mauti, Mungu akamhurumia, akamwambia Nabii Isaya, ondoka, nenda kwa mtumishi wangu. Nisikilize habari niliyo nayo leo. Nenda kwa mtumishi wangu, kamwambie jambo moja, atengeneze mambo ya nyumba yake. Hiyo ndio opportunity ninayokupatia. Tengeneza, maana kufa utakufa. Ni neema ya ajabu. Laiti kama wewe ungepewa hiyo nafasi. Tengeneza, maana kufa utakufa. Wakati Mungu anamtuma Isaya, hakumpa nafasi ya pili. Ilikuwa ni kutengeneza tu, ilikuwa ni lazima afe.
Sasa namna ya kupangua kifo ilikuwa ni yeye mwenyewe, sio Mungu tena. Sijui kama unanielewa, sema amina. Mungu anatoa nafasi moja ya matengenezo kwako. Yandorobokori ya basaka. Mungu anakupa nafasi. Hivi sijui. Hebu angalie mwenzako. Mwambie hivi, huwa unaringia kitu gani? Bishop, mwanadamu anaringia nini? Gari, magari haya ambayo yanawamaliza. Unaringia mwili. Eti nimenenepa. Eti wewe ni mrefu. Eti najua kupiga soko. Unaringia nini? Nini unacho? Nini ulicho nacho? Nini? Eti rafiki yangu, nini ulicho nacho? Mama Bishop, nini tunacho sasa? Tuingie kitu gani? Nini? Mwili tu. Kwambie hivi, ringa kwa sababu moja tu. Woo! Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hiyo tu. Hiyo tu. Nimewaona waliokuwa na sura nzuri wameringa, leo hawapo. Wasomi waliyesoma digrii ya kwanza, digrii ya pili, PhD, leo hawapo, hawajafurahia matunda ya elimu yao. Nini uringe leo? Utaringa nini leo? Nasema mimi sitaki kuokoka bado. Wewe si ni pepo tu. Eti bado. Unajua siku ya kuokoka wewe? Unajua siku? Kuna mtu Mungu amenituma kwake na nikaumia. Mungu akaniambia, nenda kamwambia huyu mtu atubu. Alikuwa anampiga mke wake kila siku. Wa dini nisiyosema. Na mimi nikapata ujasiri nikaenda.